Kombora zito limepigwa asubuhi ya leo Jumamosi Novemba 23, 2024 katika jiji la Beirut nchini Lebanon na kusababisha vifo vya watu wanne huku wengine 33 wakijeruhiwa. Shambulio hilo limepigwa na vikosi vya Israel vinavyoendeleza mapigano dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah, ikiwa ni siku mbili tangu Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC itangaze kutoa kibali cha kukamatwa kwa Waziri wa Israel Benjamin Netanyahu, aliyekuwa Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant na kiongozi wa Hamas ambaye ni marehemu sasa hivi Mohammad Saif. Kituo cha habari cha taifa kimesema kuwa shambulio hilo limeacha vifo na majeruhi wengi na kulipua jengo lenye ghorofa 8 lililoko katikati ya jiji hilo. Mlipuko wa kombora hilo umeonekana saa 10 alfajiri leo. Mashuhuda wa tovuti ya Reuters wamesema kuwa kwa mujibu wa vyanzo vya usalama, takriban makombora manne yamerushwa na vikosi vya Israel kuelekezwa nchini Lebanon. Shambulio hilo limefanya jumla ya mashambulizi yaliyofanywa na Israel kwenda Beirut nchini Lebanon kufikia manne ndani ya wiki moja, huku wengi wakitajwa kulenga maeneo yaliyokaliwa na wanamgambo wa Hezbollah. Kituo cha taarifa cha taifa la Lebanon kimeripoti kuwa mauaji ya kutisha yamefanyika. Mji wa Beirut umeamkia katika kwenye hofu baada ya Israel kurusha kombora lake na kuharibu jengo la ghorofa 8 kwa kutumia makombora ya masafa marefu. Mwandishi wa AFP alinukuliwa akisema aliona makombora matatu yakielekezwa Beirut nchini Lebanon, ikiwa ni siku moja tangu Israel idaiwe kuwaua watoa huduma wa afya watano wa Lebanon. Wakati huo huo, vikosi vya ardhini vya Israel vimedaiwa kukutana uso kwa uso na wanamgambo wa Hezbollah na kuanza majibizano ya risasi. Mapambano hayo yalichukua muda mrefu siku ya Ijumaa, huku kukiwa hakuna taarifa za athari za majibizano hayo yaliyotokea katika mji wa Khiam nchini Lebanon. Katika hatua nyingine, shambulio la Israel kwenye makazi yaliyoko karibu na hospitali ya chuo kikuu cha Dar al-Amal iliyopo jimbo la Baalbek lilipelekea kifo cha mkurugenzi wa hospitali hiyo na watu wengine sita na kufanya jumla waliouawa katika kipindi cha siku tatu kufikia watu zaidi ya 15. Miongoni waliojeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo ni wanajeshi wanne wa kikosi cha kulinda amani cha UNIFIL kilichopo mashariki mwa kati mwa nchini Lebanon. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Italy Antonio Tajani alinukuliwa akisema Hezbollah ndiyo iliyohusika na mashambulizi hayo. "I told Italian media that Hezbollah might be responsible for the attack." Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon, hadi sasa watu zaidi ya 3,500 wameuawa katika mashambulizi ya Israel nchini Lebanon, wakiwemo wahudumu wa afya zaidi ya 200. Wakati vita hiyo ikishika kasi, msuluhishi kutoka nchini Marekani Amos Hochstein amesema Beirut imeshuhudia machafuko ya kutisha ndani ya wiki moja, huku tumaini pekee likisalia katika mazungumzo yanayolenga kumaliza vita hiyo. Hochstein alitembelea nchini Israel na kukutana na Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Israel Katz kabla ya kurejea mjini Washington nchini Marekani. Taarifa nyingine iliyotolewa na Ikulu ya Marekani imesema kuwa Rais Joe Biden na rafiki yake Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wameendelea na jitihada za kutafuta suluhu ya mzozo huo ili kuwezesha raia wasio na hatia kutokuuawa na kurejea nyumbani kwao salama. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi ni Helen Mdini.